Jubilei Iringa. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Leo ni siku ya pekee sana kwa Kanisa Katoliki hapa kwetu Tanzania na hususan jimbo la Iringa, ambapo tumejaliwa kushiriki matukio mawili makubwa na muhimu. Kwanza ni kumbukumbu ya miaka 125 tangu tulipopokea imani ya Kikristo katika jimbo letu, na pili ni kumbukumbu ya miaka 50 tangu Mhashamu Baba Askofu Tarcisius alipopewa daraja takatifu la upadre. Kwa sababu hiyo, naomba tuungane pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi, vigelegele na vifijo. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa na wageni waalikwa, naomba kuleta kwako Mhashamu Baba Askofu Tarcisius na kanisa zima salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jubilei hii ya miaka 125 ya Ukristo jimboni Iringa na miaka 50 ya ukuhani wako. Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Rais anakuombea afya njema, utumishi mwema na maisha marefu. Aidha, nakusihi wewe na wakleri wote kuendelea kuliombea taifa letu na kuwaongoza waamini kudumisha amani na umoja. Aidha, amesisitiza kwamba sisi sote yatupasa tujifunze kutoka kwako Baba Askofu, uvumilivu wako, unyenyekevu, kuchukuliana, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine na kutekeleza vema wajibu wetu kwa Mungu na taifa. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa na waamini wenzangu, kwa namna ya pekee napenda tuungane pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema alizomjalia mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Tarcisius. Hakika neno la Mungu limekuwa ndiyo taa yake katika miaka yote 50 ya ukuhani wake. Kwa kupitia kwake sisi Wanairinga tumepokea neema na baraka ambazo Baba Askofu ametushirikisha kwa njia ya mafundisho na maombezi yake, kama tunavyosoma katika kitabu cha pili cha Nyakati sura ile ya 30 mstari wa 27 kwamba ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wahashamu, maaskofu, mapadre, watawa na wageni waalikwa, Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 13 aya ya 23 mpaka 28 inauelezea utumishi katika kanisa kuwa ni zaidi ya taabu, vifungo, mapigo, hatari, masumbufu ya kukesha na kufunga mara nyingi. Na ni wazi na wewe Mhashamu Baba Askofu Tarcisius umepitia taabu na vikwazo vingi katika kipindi cha hii miaka 50 ya upadre wako. Hivyo kanisa zima tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwezesha kuubeba msalaba wako, na tunakupongeza kwa dhati kwa kuifikia siku hii. Napenda kutumia fursa hii kuwahimiza waamini wenzangu kusali na kuwaombea makuhani na watawa wetu ambao Mwenyezi Mungu amewatuma kwetu ili kutuongoza katika njia itupelekayo mbinguni, ili kufikia lile kusudio la Mungu la kutuumba, kwamba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake juu mbinguni, ambako anawashibisha watakatifu kwa uzuri wa sura yake. Aidha, tunawajibika pia kuombea miito mitakatifu ili Mwenyezi Mungu apeleke watendakazi wengi zaidi shambani mwake. Maana tunatambua kwamba Baba Askofu Tarcisius na makuhani wa umri wake vichwa vinazidi kuwa vyeupe na idadi ya waamini inaongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumbukumbu hii ya miaka 125 tangu mbegu ya Ukristo ilipopandwa na wamisionari hapa kwetu Iringa. Naomba muungane nami kuwashukuru na kuwapongeza wamisionari wa Benediktini, Benedictine Fathers and Sisters and Brothers, ambao natumaini wawakilishi wao tunao hapa siku ya leo, kwa kazi ya uinjilishaji walioanzisha katika jimbo la Iringa, tena katika mazingira magumu. Na historia inaonyesha kuwa kazi ya uinjilishaji walioifanya hawa wamisionari wa kwanza haikuwa rahisi. Ilizongwa na vikwazo vingi ikiwemo magonjwa, lakini na changamoto mbalimbali za kiuchumi. Nawapongeza kwa uvumilivu na kujitolea maisha yao huku wakisukumwa na upendo wa Mungu kuhakikisha huduma za kiroho na kijamii zinawafikia Wanairinga. Na tunafurahi kuona kwamba licha ya changamoto na makwazo mengi yaliyowasibu, kanisa limezidi kustawi na kushamiri. Na leo tunapoadhimisha na kumshukuru Mungu kwa hii miaka 25 ya uinjilishaji, tunamshukuru pia kwa ajili ya sadaka, machozi, jasho na maisha ya watu wote waliojitolea na wanaoendelea kujitolea kuhakikisha kazi ya uinjilishaji inaendelea jimboni Iringa. Tumshangilie tena Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda niwahakikishie waamini wa Jimbo Katoliki la Iringa na Watanzania wote kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika kumuinua na kumstawisha mwanadamu kiroho na kimwili. Katika miaka 125 ya uinjilishaji, Kanisa Katoliki katika jimbo la Iringa limekuwa likishughulikia ustawi wa jamii, kwa kuwa ni jukumu la kanisa kumkomboa mwanadamu dhidi ya dhambi na taabu zinazomsonga kimaisha. Serikali inathamini sana mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika kuimarisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za jamii na hasa afya na elimu. Kwa mfano, kwa kupitia shule maarufu ya Tosamaganga, lakini pia seminari ya Mafinga na seminari ya Konsolata, tumeweza kupata wataalamu na viongozi wengi ndani na nje ya serikali. Baadhi ya washauri wangu ninao madaktari hapa wawili, lakini pia mwandishi wangu wa hotuba ambao ninao hapa na wamepitia katika shule hizi. Hebu simameni msijifiche hapo. Aidha, kwa kupitia hospitali, zahanati na vituo vya afya vilivyokuwa vinamilikiwa au vinamilikiwa na Kanisa Katoliki, wananchi wengi wanapata huduma muhimu za afya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, ninapongeza kwa dhati kabisa ushirikiano mzuri uliopo kati ya taasisi za dini na serikali, na napenda niwahakikishie kuwa Serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ya dini nchini katika kuwaletea Watanzania maendeleo na kudumisha haki na amani katika taifa. Sasa niseme kidogo ujumbe wangu katika jubilei hii. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba mazingira yaliyokuwepo mwaka 1898 wakati wa misionari wa kwanza walipofika hapa Iringa ni tofauti na mazingira yaliyopo sasa kwa kiasi kikubwa. Na katika misa hii ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa hii miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Iringa na miaka 50 ya upadre wa Mhashamu Baba Askofu Tarcisius, ninawiwa kuwashirikisha kidogo tafakari yangu juu ya changamoto na fursa za uinjilishaji katika zama hizi za maendeleo ya haraka ya sayansi na teknolojia ya habari na mawasiliano kama ifuatavyo. Kwanza ni kuenea kwa kasi kwa mafundisho potofu na imani kali za kidini. Tunashuhudia hivi sasa wimbi la mafundisho yasiyoendana na neno la Mungu tulilopokea awali kutoka kwa wamisionari. Kutokana na mafundisho hayo, baadhi ya waamini sasa wanategemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na kuwa kanisa linasema wazi, asiyefanya kazi na asile, na sisi serikalini tunasisitiza watu kufanya kazi. Baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakiwaelekeza waamini wao kusubiri miujiza ili wapate mali bila kufanya kazi stahiki. Lakini vile vile kumekuwepo na wimbi kubwa la kuenea kwa misimamo mikali ya kidini inayosababisha watu kujitoa muhanga na kupoteza maisha yao. Hapa kwetu pia wapo wahubiri wa miujiza ambao wanajilimbikizia mali binafsi kutokana na sadaka za wananchi wanyonge wenye shida au matatizo mbalimbali kama magonjwa, migogoro katika ndoa, kukosa watoto, kukosa ajira, umaskini na kadhalika. Na bahati mbaya sana, wahanga wengi wa mafundisho na mahubiri hayo potofu ni akina mama. Aidha, wamekuwepo wahubiri ambao kwa uwazi na bila kificho wamekuwa wakishabikia matendo maovu kama ushoga na usagaji. Lakini vile vile, bila shaka mlisikia hivi karibuni kuhusu kiongozi wa dini katika nchi jirani aliyewashawishi waamini wake kufunga hadi kufa eti wakamuone Mungu upesi. Sasa mojawapo ya sababu za kuenea kwa kasi kwa mafundisho hayo ni matumizi potofu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ninaomba sana sana viongozi wangu wa dini, dini zote, kutumia fursa ya teknolojia ya habari na mawasiliano kukemea mafundisho potofu na kufanya uinjilishaji wa neno la Mungu, lakini la kweli. Endeleeni kuwahimiza waamini kufanya kazi kwa bidii, huku wakimuomba Mungu abariki kazi za mikono yao na akili zao. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Jambo la pili ni kasi kubwa ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Mmomonyoko huu unashuhudiwa miongoni mwetu wazazi, walezi na hata vijana na watoto. Na kwa bahati mbaya jamii yetu na hasa vijana wanadhani kwamba kuwa kisasa ni kuiga wanachokiona kwenye mitandao ambacho kinafanywa na vijana wa nchi za magharibi bila kujali utofauti wa mila na tamaduni zetu. Siku hizi tunashuhudia kuongezeka kwa mauaji ya kikatili, kuzuka kwa vikundi vya vijana vya uhalifu, wenyewe wanaita panyarodi, biashara ya madawa ya kulevya, unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na wanawake, ongezeko la familia za mzazi mmoja, ongezeko la watoto waliozaliwa nje ya ndoa, migogoro ya ndoa, ongezeko la talaka, migogoro ya mirathi na kadhalika. Kwa maoni yangu, tunapoadhimisha na kumshukuru Mungu kwa hii miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Iringa, kanisa na madhehebu mengine ya dini yana jukumu kubwa la kuendelea kufundisha maadili mema katika jamii, na alifanye hivyo kwa nguvu na maarifa zaidi, tena bila kuchoka. La sivyo taifa letu litaangamia. Nasi wazazi na walezi tunalo jukumu kubwa na la msingi la kuwalea watoto na vijana katika maadili mema. Akina baba wenzangu, tusiwaachie akina mama peke yao jukumu la kulea watoto. Tukumbuke kuwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 6 aya ya 4 tunafundishwa kwamba nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo natoa rai kwa waamini wote wa imani mbalimbali za kidini, tukawe vielelezo kwa kuishi maisha yanayoendana na mafundisho ya imani zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, serikali inatambua na kuthamini sana mchango wa kanisa na taasisi nyingine za kidini katika kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum. Na naendelea kulisihi kanisa zima kuendelea kuwasaidia wahitaji katika jamii na hasa watoto yatima, watu wenye ulemavu, masikini, wajane, wafungwa na wote wenye shida mbalimbali. Lakini pia natoa rai kwa waamini wa dini zote kujenga tabia ya kusaidia watu wenye uhitaji katika jamii na kuepuka kujilimbikizia mali isivyo halali. Tupo ambao Mungu ametubariki na mali au uwezo zaidi, lakini hatutimizi wajibu wetu wa kuwasaidia wahitaji na wengine hata wazazi wetu. Katika maandiko matakatifu, Nabii Isaya anatuasa kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Isaya sura ya 1 aya ya 17. Hakika wamisionari waliotuletea imani hii hawakuhubiri neno la Mungu tu, bali walijitolea pia kuhakikisha jamii yetu inapata huduma mbalimbali za kijamii. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la nne, niseme kidogo juu ya mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Uhai wetu katika dunia hii unakabiliwa na tishio la mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Zimekuwepo jitihada mbalimbali za kitaifa na kimataifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, lakini bado hakuna matokeo ya kuridhisha. Na kwa mfano, wananchi wa mkoa wa Iringa, ninyi ni mashahidi ya kupungua kwa kina cha maji katika mto Ruaha Mkuu na hata kutotiririsha maji kabisa katika kipindi fulani cha mwaka. Lakini pia upotevu wa misitu unaonekana katika kanda mbalimbali za nchi yetu, na hali ya uharibifu wa mazingira inaonekana katika kutoweka kwa vyanzo vya maji, utupaji wa taka ngumu, uchafuzi wa fukwe za bahari na kadhalika. Ninawasihi waamini na Watanzania wote Kutambua kuwa jitihada za serikali katika kukabiliana na hizi athari za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi hazitafanikiwa kama wananchi wote hatutabadili tabia na kuchukua hatua za makusudi kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Rai yangu kwa viongozi wa dini na waamini wa dini zote ni kuzingatia mafundisho ya imani zetu na hasa kuhusu wajibu wa kuitunza vema dunia tuliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwanzo sura ya 2 aya ya 15. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nani wengine wanasema sasa makamu hamalizi. Sasa namaliza. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, wageni waalikwa na wananchi wote, ninaomba kuhitimisha kwa kusema mambo machache. Jambo la kwanza, ninapenda kulihakikishia Kanisa Katoliki na madhehebu yote ya dini katika taifa letu kwamba serikali ya awamu ya 6 itaendelea kutoa nafasi kwa dini zote bila ubaguzi ili waweze kutangaza habari njema kwa mujibu wa imani zao. Lakini natilia mstari msisitizo wa Baba Askofu Mkuu katika mahubiri yake kwamba si kwa nguvu bali kwa kumwogopa Mungu. Lakini tutalinda kwa nguvu, tena kwa jicho la wivu, tutalinda haki, amani na mshikamano katika taifa letu. Kwa upande wa serikali, tutaendelea kuwa wasikivu kwa maoni na matakwa ya Watanzania yenye lengo la kujenga nchi yetu. Lakini la pili, ninaomba sasa Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, naomba nikukabidhi zawadi ya pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, lakini pia kutoka Chama cha Mapinduzi, ili kuashiria furaha kubwa tuliyo nayo kuungana na wewe katika siku hii nzuri tukisherehekea utumishi wako uliotukuka. Na ninaomba Mheshimiwa Lukuvi uungane na mimi kuwasilisha kwanza hiyo zawadi ya Mheshimiwa Rais kwa mjubilei wetu. Na viongozi waandamizi wa serikali walionisindikiza waungane naye. Viongozi waandamizi wa serikali, kitendo cha haraka.
Shukuru viongozi wote wa serikali walionisindikiza kumpongeza Mhashamu Baba Askofu jubilei wetu, lakini pia Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amenikabidhi mwongozo wa mfuko wa kutegemeza seminari kuu za TEC. Napenda niwahakikishie kuwa ni kama mbatizwa nitaufanyia kazi tena mara moja, maana nilipitia seminari ndogo, seminari kuu ikawa mwendo mrefu. Wavu ulioshushwa kuvua samaki ulikuwa na matundu makubwa, na mimi nikidagaa, kwa hiyo nikachopoka. Mhashamu Baba Askofu, nitaweka shilingi milioni 10 kwenye akaunti ambayo imeonyeshwa. Akaunti hiyo imeonyeshwa kwenye kitabu nilipekua pekua haraka. Kwa hiyo tutaweka shilingi milioni 10 kabla ya tarehe 30 mwezi huu wa 9. Lakini pamoja nami nimepokea salamu za Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wetu wa fedha. Ameungana nami kwa ajili ya mfuko huo. Anaahidi shilingi milioni 5 na nitazileta mimi mwenyewe pamoja na hizo za kwangu. Lakini tulipokuwa tumekaa pale, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Iringa nao wameniahidi kwamba wataniunga mkono. Mheshimiwa Jessica Sambatapangu, rudi hapa. Huyu ni mwenyekiti wa wabunge, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Iringa. Haya, sema wabunge wa mkoa wa Iringa mnaniungaje mkono katika hili?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuunga kwa shilingi milioni 5. Na tutakabidhi kabla ya tarehe 30.
Kwa hiyo kabla ya tarehe 30 mtakuwa mmenikabidhi. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba mniruhusu nimalize, maana naona ubwabwa unapoa, si ndio? Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais aliyenituma kumwakilisha katika ibada hii, ninawatakia waamini wote wa Jimbo Katoliki la Iringa, wananchi wote wa mkoa wa Iringa na mikoa jirani, na wote wenye mapenzi mema, ninawatakia jubilei njema ya miaka 125 ya Ukristo hapa Iringa. Aidha, ninamtakia Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa afya njema na umri mrefu ili aendelee kutubariki, kutufundisha na kutuombea, na impendeze Mungu tuione jubilei yake ya upadre ya miaka 75. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Asante, asante, asante. Nashukuru sana. Naomba